Tuelekee mkoani Ruvuma ambapo baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani humo limeazimia kumrejesha kazini mhandisi wa halmashauri hiyo na kumlipa nusu mshahara kwa kipindi cha mwaka mmoja mhandisi Vivian Mndolwa. Lengo la maazimio hayo ni kukatwa mshahara wake ili kufidia gharama ambazo alisababishia hasara serikali katika ujenzi wa mradi wa maji ya wananchi wa kata ya Mkako wilayani humo. Mwandishi wetu Hamza Mashole kutoka Mbinga ana taarifa zaidi.
Mhandisi Vivian Mndolwa alisimamishwa kazi Mei 2017 kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha wa mradi wa maji uliopo kata ya Mkako wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma wenye thamani zaidi ya milioni 700, ambapo mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa 2017 Amul Hamadi Amul ndiye aliyebaini ubadhirifu wa fedha hizo na kukataa kufungua mradi huo, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Uko tayari nikuletee watu? Uko tayari nikuletee watu wahakikishe kwamba maji hakuna au yapo? Wakazi wa hapa wa eneo hili. Na umeambia maji yanatoka.
Maji yanatoka, nimekueleza taifa.
Nikutie?
Siwezi kusema yanatoka.
Nikutie.
Kwa jumla maji hamna. Yaani hata jana maji mle unafanya kumwagilia, yani kubebelea huko, lazimisha ingie mule na mandoo kumwagilia, ukije mwenge, yaani kando nini? Kuna maji humu lakini maji hamna. Wanakula hela ya bure tu hawa.
Agosti 2017, baraza la madiwani limekaa na kufikia uamuzi wa kumrejesha kazini mhandisi huyu.
Mhandisi Vivian Mndolwa aliyetuhumiwa kwa kesi ya kinidhamu katika kusimamia ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Mkako na kutiwa hatiani na tume iliyoundwa, baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga limeamua ashushwe mshahara au apunguziwe mshahara kwa nusu ya mshahara wake kwa muda wa miezi 12, kwa maana ya mwaka mmoja.
Pamoja na kufikia makubaliano ya kumlipa nusu mshahara mhandisi huyo kwa kipindi cha mwaka mmoja, mkuu wa wilaya hiyo ya Mbinga Cosmas Nshenye anatoa wito kwa madiwani wa halmashauri hiyo.
Wako baadhi ya waheshimiwa madiwani wanafanya kazi za utendaji. Nilikuwa naomba wale wanaofanya kazi za utendaji wangeziacha, tuwaachie wataalamu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashore wa TBC.
Shukrani sana Hamza.